Wanaandamana. Kwanza Mheshimiwa Spika amewakomoa, walifukuza roho bunge, wakakusanya hela ili wapewe viti maalum. Amewakomoa Spika na serikali, kesi haijaisha, wanakula hapa mkato humu ndani, wapigie makofi COVID 19 kwa sawa. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais kawakomoa, wametaka kuandamana, wakachukua watapewa virungu, maji ya washawasha, mabomu hawajapewa, wamelindwa na ambulance ipo, wakichoka tunabeba, ingawa wengine walitumia magari. Mama Samia kawakomoa. Sasa kazi iendelee, miswada ipitishwe, uchaguzi utakuwa salama na amani. Chama hiki kiendelee kuwa chama kiongozi, na wale wote ambao walikwazwa ndani ya kile chama waje hapa, ndio sehemu salama. Hapa Chama cha Mapinduzi ni sehemu salama, unazungumza kwa uhuru. Kuna leo sasa niwaambie waliopo nje wamechelewa kuja. Mnamwona Kitila Mkumbo waziri sasa hivi, Silinde waziri sasa hivi, Mollel waziri sasa hivi, Jameson Millya mbunge East Africa. Hawa 19 na wetu nao Waitara, Mungu nakula upepo mko bungeni kupitia Tarime vijijini. Sasa mnataka nini? Mnataka nini? Sio unakaa na chama ambacho mtu ukihoja na kufukuza. Na mwaka huu uchaguzi wanao ameanza kutengeneza mizengo. Sisi CCM mko salama, mumshukuru Mungu. Mtuonee huruma tulikokuwa kule, tumechelewa sana. Tumekuja hapa tumechelewa sana, na wengine mje. Mimi ni washauri wa bunge kwa heshima na nyinyi kina mama, kwa heshima Mama Samia na miswada mizuri hii na heshima iliyopo wanawake nchini na dunia, si mje tu CCM hapo kazi ishe. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, asante sana, Mungu akubariki sana. Naomba niishie hapo kwa maoni yangu.
Asante Mheshimiwa Chumi, jiandae Festo Sanga, jiandae Mheshimiwa Katimba.